Waalaikum salam. Fiston Abdoulrazaq, vipi hali ndugu yangu?
Poa, alhamdulillah.
Mambo vipi? Mbona umeadimika sana ndugu yangu?
Upo salama? Sasa nimeadimika vipi wakati nipo rafiki yangu, mimi naona sijaadimika.
Hmm? Pande zi, pande zipi?
Mimi ni kwamba ni
Pande zipi kwa sasa Warundi wakutafutie wapi? Uko sehemu gani?
bwana, hiyo itakuja kuwa nani surprise.
Eh.
By the way, sijapenda kunani kuweka mambo yangu wazi. Watanzania wenyewe hawanielewi.
Yaani
Sasa we vipi bado uko Tanzania kulikoni? Yaani wanashindwa kunitafuri rafiki yangu.
mm. Yaani mpaka sasa upo Tanzania mpaka sasa.
Lakini ya muda huu ni kwamba bado nipo Tanzania.
Na tutegemee kwamba utakuja Burundi lini?
Lini?
Eh.
Yaani sijana uhakika. Si unajua nani sasa hivi ni kwamba kuna timu ambazo ziko pre-season sasa hivi na kama wachezaji kujoin nani clubs ni yani sasa hivi ndo wana join, yani kipindi cha mapumziko ni kwamba kimeisha, umeona?
Ndio. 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 Ndio.
So, kisema kwamba eti nakuja Burundi lini ni kwamba nitakuwa nimedanganya kwa sababu sio sasa hivi, au sio?
Mm. Mm. Kweli.
Kutokana na mimi nilikuja Burundi na nimeondoka, umeona?
Mm. Mm.
So kama mi sio yule mtu wa kushow off kwamba nikienda Burundi mi sinaga kwanza marafiki nani, first of all kusema kwamba eti nikienda marafiki nani, nikienda Burundi watu watajua, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo nimeenda siku ambazo nimekaa zimenitosha, nimerudi tena huko Tanzania ya hivyo yani.
Mm. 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 Na na Fiston, umekuwa muda mrefu sana hauko vizuri katika maisha yako ya ujumba.
Ehe.
Tuseme kwamba ulikuwa na mke wa kwanza, lakini mke wa kwanza mambo yalikuwa marefu, mmeenda mpaka mmeshtakiana, lakini umekuwa msiri sana, tukikuuliza hutuambii. Unaweza tufungukie basi siku ya leo, wafungukie mashabiki waweze kujua ukweli. Ukweli ni upi na kwa nini Fiston kila tukikuuliza unashindwa kutupa ukweli ili tujue tatizo ni nini? Bimaana ni muda mrefu sasa hivi umekuwa katika kushtakiana na aliyokuwa mke wako wa zamani Shugwe Honnête. Tatizo ni nini hasa? Mzozo huyu ulianza vipi? Bimaana tunajua kwamba alikuwa mke wako, ndio alikuwa mke wako na mliandikiana katika serikali.
Da, yani kitu cha kwanza naweza kusema sijui niseme ndo sina ex, bali nina wale watu ambao wametumwa na ibilisi kuja kunijaribu tu.
Mm. Mm. Mm, kivipi?
So kweli mi nilikuwa mi sipendi kuweka mambo yangu wazi, umeona, kwa sababu mi siko hivyo, mi napenda kuishi private life, umeona.
Mm. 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 Ndio.
Sitaki mtu anijue like the whole me, sitaki mtu anijue ni mimi wote kabisa, hapana.
Yeah. Mm.
Ni nataka nijue ni yani ni familia yangu na wasinijue mia kwa mia, labda mke wangu ndo anijue kabisa in and out, yani anijue kabisa 100 hivyo yani, umenielewa?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini da, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho, ndo anasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Ndio.
Ndio nimeikeep the secret kwamba watu wasijue nani hizo ni nini, labda anaweza kufunguka leo kwa sababu okay, naona kwamba vinachukua ni muda mrefu, au sio?
Mm. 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 Ndio. Zaidi ya miaka takriban 6 7 kama sikusahau.
Kuanzia mwaka 2016 huko, au sio?
Mm. Mm.
Bwana, ni kwamba ni mambo marefu sana, yani ni marefu
Ndio sasa leo wafungukie sasa mashabiki wako, wafungukie Warundi wote ambao wako wanafuatilia Indundi TV. Funguka, uweke wazi pale ambapo ulikuwa unaficha, weka wazi ili watu waweze kujua ukweli ni upi.
ya kwamba ni kama nilivyokwambia ni story ndefu, lakini nikianzia nyuma kidogo watu zungumzie ma point, baadhi ya mapointi, kwa sababu nikisema ndo nianze kuzungumzia historia nzima ni marefu sana, yani tunaweza kukesha rafiki yangu.
Mm. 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 Ndio.
Ni kwamba Kwanza kabla ya kuwa na huyo mwanamke nimeshauriwa kwa watu kibao sana, umeona.
Ya, watu wanasema walikushauri sana, baadhi ya makocha, baadhi ya marafiki walikushauri usioe, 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 lakini wewe ukawa, ilikuwa vipi mpaka uchukue hatua ya kuoa?
Sio walinishauri nisioe, lakini walinishauri kuhusu huyo mwanamke, yani walikuwa radhi nioe kwa sababu yani umri ulikuwa, yani ni kama ndo naruhusu ruhusu angalau ndo hivyo, ndevu zilikuwa zinatoka, lakini
Na pesa ilikuwa nzuri pale, ndio ulikuwa uko vizuri kipesa.
Yani wamenikataza huyo mwanamke, wamejaribu kunipatia yani vituko vyake vyote, kaniambia unamjua Ndindi yule kapasuliwa, sijui kanyang'anywa gari mara sijui nini, mambo kibao, akanipatia mastori ya watu wengine, umeona. Lakini sijui kama ni na nguvu za giza zilikuwepo, yani ndo mimi nikashindwa kuelewa. Siwezi kumsahau kocha Marse amenishauriaga, alikuwa kiniita kocha Marse kipindi kile ndo naanza anza national team na nini, ambia Fiston hapo takia kuingia, yani alikuwa akinipigia hata simu, unajua nikiwa nyumbani, Fiston nataka kufanya sio kocha Olivier ananiambia Fiston, eti vitu vyenye wanataka kufanya nimeshavisikia, umeona, yani mtu rafiki yangu, lakini ndo hivyo ndo maana
Kocha Mars. Ndio. Wachezaji wakina nani Lucho?
wakina nani wachezaji wakina Lule na wengine watu kibao sana, umeshanielewa
Wakina Rashidi wote wa nani na wengineo.
wote, yani hakuna hata mtu mmoja alinisapotiji. Imagine hadi mkubwa wangu anawakwepesha hata wazazi ili wasiweze kufika kwenye sherehe.
Nani?
Ye mwenyewe ananiambia bwana, unaingia ni choo cha kiume.
Yaani mkubwa yako ambayo mnatoka tumbo limoja alikukwepesha kabisa, akakopesha wazazi wasije kwenye harusi yako.
Yani kawakwepesha rafiki yangu, umeone, kaenda kawa sijui mapombe kwa sababu mi ndo nani, yani Waislamu tuko kama watatu kwenye familia yetu, alhamdulillah, lakini wazazi wangu kwa bahati mbaya wao sio Waislamu, so kama pombe wanakunywa kama kawaida, ndo kaenda kawalewesha ili mradi asifanyeje, wasije kwenye sherehe, umeshaelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini hivyo kama nilikwambia, sijui nguvu ya giza ilikuwepo na nini, ilifika mpaka sasa mimi nikashangaa bwana, mwanamke ndo anakimbia katika kila kitu, kila kitu, mijasho siku hiyo ya nani, yani mijasho mpaka teremka
Yaani mwanamke ndio aliandaa sherehe mwenyewe, akaandaa sherehe.
bwana. Okay, yeye alikuwa hana chochote kile, umeone, isipokuwa mimi ndo si unajua kipindi kile nilikuwa ndo natoka Brazzaville na nini, kwa hiyo nilikuwa vizuri sasa yeye anasema zile ile kutumia nguvu nyingi sana, umeona, kwenye kukimbia up down, kitu kama hicho.
Ulikuwa vizuri.
Unajua ilifika mahali nikaanza kuingiliwa na wasiwasi mimi mwenyewe, umeshanifahamu. Basi imesukuma sukumwa hivyo mpaka ikaja kutimia mara ndoa papo, ila angalia sasa kilichoanza kutokea.
Ndio.
Nikasema "Ah, hapa ndo sasa naanza kuona kila alichokuwa ananishauri kocha Olivier, alichokuwa ananishauri kocha Mars, walikuwa wananishauri wachezaji wenzangu bwana, vimeanzia siku hiyo hiyo ya harusi, yani siku hiyo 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 siku kapigana na mtu tena jitu, yani bonge la mtu yani, alafu la mtu anaitwa
Ndio. Hiyo hiyo siku ya harusi unaoa.
siku hiyo hiyo rafiki yangu
Ukapigana, wewe ulipigana na mtu au ni mwanamke ndo alipigana na mtu?
mwanamke. Mi ushawahi kusikia na shwana hata na mtu rafiki yangu?
Hakuna.
Mi na kila mtu kwa amani. Uliza hata wachezaji, hakuna mchezaji nisiongea naye, sote tu, yani naongea na kila mchezaji, hata kama ukiwa na beef na mimi nitaongea na wewe unless nikusikia ukatae, basi umeshanielewa bwana.
Ndio. Ndio.
Kapigana hiyo hiyo jioni
Akapigana na mtu, alipigana na mtu gani? Mwanamke, mwanamme?
na jamaa anaitwa Babu, mtoto wa Ba Yusufu, watu wengi wanamfahamu Ba Yusufu.
Ah, yule mnene sana.
Kapigana yani, jamani, mnene ni gangi, yule mnene kabisa
Namjua, namfahamu.
kapigana naye siku hiyo hiyo. Afu kisa nini?
Eti kuna gari moja haijafika, lakini si ndo sherehe imeshapita, alhamdulillah.
Ndio.
Na jamaa namwahidi, anamwambia kesho hela ya hiyo gari ambayo haijaja kesho naileta.
Sawa.
Yeye huyo mwanamke anaitaka muda huo huo. Si tulikuwa tuko ndani, imagine eti ndo bibi harusi unatoka nje, unaenda unatoka nje unaacha wageni wote. Aibu, nakwambia aibu ambayo niliopata siku hiyo.
Uliaibika mzee.
Ndugu, majirani, dada, baba, mama, sijui shangazi, kila mtu alikuwepo pale. Mara tunasikia nje fujo fujo fujo, kwenda kwa kushuhudia hivi, asimama mbele ya gari, eti nigonge nife, mgonge sasa kama huyu ni mwanaume. Jamaa anamwambia mimi nitakugonga utashindwa kunani, utaniona chizi, eti nigonge. Huyo kaende kama shati. Sasa yule jamaa ni ile tu kafanyaje, katumia busara. Ila jamaa kuna neno alipiga siku hiyo hiyo, eti Fiston, unamuoa huyo mtu humjui.
Unamuoa haumfahamu.
Nakupa mwaka huu mmoja utakuja kuniambia.
Mmoja.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa ikabidi wazazi tena ndo kaanza kusema "Ah, lakini ange nani angempa tu hizo hela na nini." Si unajua hekima ya wazazi hawataki kuonyesha kwamba lakini nilikosa sura yani nilikosa mahali nitaweka sura yangu, yani nilitamani sijui sura ingekuwa sijui kama karatasi nikaikunja kunja nikaweka mfukoni.
Ndio. Yaani siku ile ile tu ulianza kujifikiri, ulianza kujuta ule ushauri ambao ulikuwa unapewa na makocha wako na warafiki pia.
Siku ya kwanza hiyo ilikuwa ni moja. Siku hiyo hiyo tena
Hiyo siku ya harusi.
Pete, hiyo hiyo pete ya harusi eti inapotea.
Pete ya harusi ikapotea.
Explanations sasa zenye sasa explications zenye ametoa, hata
Ilikuwa ni pesa, ilikuwa ni pete, kumradhi, ilikuwa ni pete ya thamani gani? Ya thamani ya pesa ya kiwango gani?
Ndugu yangu, siwezi kukumbuka, lakini tumeelewa vitu vya dhahabu, kila kitu cha dhahabu si pesa, ni ndefu ambayo ichukulie kuanzia kwenye 500,000 vitu kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa sikiliza explanation zake, yani hata ukimuexplain mtoto mdogo hawezi kukuelewa.
Ndio.
Eti kuna waya ya umeme eti ilikuwa imepanda juu kidogo, si unajua waya huwa zinapita chini ya udongo, eti ilikuwa kama inaonekana kidogo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilileta kajembe chimba, sasa nikarudisha ile waya nani kuzimuni, alafu nikafukia. Sasa kule kwenye kufukia ndio inawezekana ile waya imepotelea pale, nani ile pete imepotelea pale. Wewe uliona wapi bibi harusi eti I say, kuna watu kibao kwanza, watu wa kazi na nini. Wewe uliona wapi eti bi harusi siku hiyo hiyo eti ndo kachukua jembe kaenda kuchimba sijui afukie sijui singa na nini? Wapi uliona kitu kama hicho rafiki yangu? Ila baadaye nikuja kupata historia nikasikia sijui alikuwaga anadaiwa. Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa na baada ya hapo nikaja kupata hata stori zingine, kumbe kuna watu hata waliweka hela ambao ni ndugu zake, wanaweka hela, wanasema kwamba bwana huyu akifanya mwaka mmoja wanasheteana hela.
Yaani walipinga wenyewe kwa wenyewe.
Kumbe ana mwana Umeshanielewa?
Ndio.
So hiyo imeisha rafiki yangu. Kilichofuatia, wacha niende faster kidogo ili nifike kwa yani kwenye malengo.
Uende faster ili tuweze kujua 4G amepotea kabisa, sio kama yule. Kwa hiyo twende kwa kifupi kifupi, uende unawapa watu ukweli, watu waweze kujua ukweli ni upi.
Baada ya hapo sasa rafiki yangu, nikienda faster, walikuja ndugu zangu, yani alikuja ndugu yangu bwana, bwana ni Muislamu na alifukuzwa kabisa kamerudi.
Alikuja ndugu yako wa sehemu gani? Kongo, sehemu Rumonge, sehemu gani?
Sio Rumonge, huyo jamaa alikuwa anatokea Kongo, umeshanielewa, anakuja kufanyaje kunisaidia.
Ndugu yako.
Yani ni ndugu kifamilia, sio kwamba eti direct ile direct, umeona?
Na wewe njoo ulimuita aje kusalimia.
Yani kaniomba ruhusa, nikamwambia njoo, haina shida, umeshanielewa?
Ndio.
Hiyo ni action ya kwanza, umeshanielewa? Action ambayo Imefuatia.
Yaani ndugu yako alikuja akamfukuza.
Bwana, kafukuzwa kama mbwa rafiki yangu. Na ndio kitu ambacho kilianza kunichukiza mwanzo.
Wewe ulikuwa wapi?
Mengine silikuwa
Ulikuwa hapo hapo hiyo siku, ulikuwa hapo au ulikuwa haupo?
kuwepo rafiki yangu, nipo live yani, umeona?
Mm. Ndio. Mm.
I say. Ko ikawa ndo hivyo.
Ndio.
Action nyingine ambayo pia mtu anataka kufanyaje?
Mm.
Kuniua kwa kisu.
Alitaka kukuua kwa kisu.
Umeshanielewa? Yani hilo nikilizungumza kuna mtu anasemaga no you are joking, sio kweli.
Huku Bujumbura au alikuwa Afrika Kusini?
Mimi si Muislamu. Nacheza South Africa ndo narudi mapumziko. Mimi si Muislamu rafiki yangu.
Mhm. Ndio.
Hata kama singekuwa Muislamu ningekuwa dini yoyote, lakini ukiapa kwa jina la Mungu basi Mungu huwa lazima nani atajibu.
Mm. Ndio.
Nakwambia wallah billahi watallahi uksum billah wallahi wa hiyo action ya kutaka mimi kuuliwa na kisu imetokea.
Mm. Mm. Na ni kwa nini? Ni wewe unahisi ni kwa nini, kitu gani ambacho kilipelekea yeye atake kukuua na kisu?
Yani ni hivi, kuna siku alikuja, si unajua nani ni Mkristo, akadai kwamba atakuwa Muislamu lakini kiujanja ujanja.
Mm. Ehe.
Sasa akawa anavaa zile nguo za ajabu ajabu. Kuna dadangu alikuwa amekuja, yani dadangu na mume wake wamekuja kumsalimia, umeona?
Mm. Ndio. Mm.
Alafu anavaa zile nguo za ajabu, alafu moja ilikuwa imechanika kishenzi, rafiki yangu. Mimi nikamwambiaje,
Lakini alikuwa bado hakuwahi kuingia dini ya Kiislamu.
kiujanja ile ambao uko South Africa, tumemwona fulani kanisani na mtoto wako, umenelewa?
Aliingia kiujanja. Mm. Mhm. Mhm.
Basi ikabidi mimi nikamwambia bwana, kuna alafu hiyo nguo yako inaonesha sijui mpaka inataka kuonesha nani makalio, sio, nenda ubadilishe.
Mm. Mm. Mhm. Ndani mwako hapo.
Akabaki anasimama juu yangu, nikamwambia nenda tu ubadilishe pole pole tu kiustaarabu.
Mhm. Mm.
Kabaki anasimama. Unaona action, mtu umekaa kwenye kiti, mtu anakusimama juu yako, alafu mwanamke, umeona?
Mhm. Alafu mbele za watu
Unajua watu wakaanza kuhisi eti mwanamke anamcontrol nani Fiston.
anamhukumu, anampelekesha. Mm.
Umeshaelewa, ikawaje kutokea nasikia maneno kama hayo, umeona?
Mm. Ndio.
Basi ikabidi mimi nikaona anakataa, nikakuwa kama nampush kidogo, bwana, usikii ninachokwambia, si naongea kimya kimya, wageni wako pale wasistukie.
Mhm. Mhm.
Baadaye ongea yeye kwa sauti eti hiyo mara mwisho, eti hiyo mara ya mwanzo na mwisho kugusa nani mwili wangu.
Mhm.
Ha?
Alikwambia iwe mwanzo na mwisho kuugusa mwili wake
Kugusa mwili wake rafiki yangu.
na ni mke wako.
Ikabidi ndio na mimi sasa nikafanya, nikapaniki rafiki yangu.
Mhm.
Nikamwambia ni mimi nakuelekeza, nakwambia kitu nani unanijibu hivyo?
Mhm.
Bwana, nilisikiaga yani sijui, nikasema Mungu wangu nimekosea wapi?
Mm. Mm.
Nikashindwa kuelewa huyu anataka nini katika maisha yake.
Mm.
Ameolewa kwanza,
Mm.
akaachana tena kwa kupigana, kupasuana, kwa sababu yule hawezi kuishi, hakuna binadamu anaweza kuishi naye, labda shetani tu. Umeona?
Mm.
Akaolewa na mtu wa pili, the same thing, wakaachana tena kwa kupa.
Aliolewa na mtu mwingine.
Bwana yule kashaolewa mara mbili, yani mi mahuruma yangu ndo alikuja kuniponza.
Aha.
Kashaolewa mara ya kwanza anazaa, wanapigana na anahusisha magari ya huyo mtu anaishi naye sijui na nini, waachana.
Mm.
Kaenda kwa mtu wa pili, wamemaliza kupigana sijui kuvurugana, kupasuana, wakambwaga.
Mm.
Yani kote anatoka na watoto watoto hivyo, kitu kama hicho.
Mm.
Umeshanielewa?
Ndio.
Mahuruma yangu bwana, umeona?
Mhm.
Ndio akataka kufanyaje kuniponza.
Ndio.
Yule mwanamke hatukuwahi eti ndo tunapendana tunapendana, hapana. Ni mahuruma yangu, yani ni muongo kupita kiasi, anaweza kukudanganya mpaka unamuonea huruma, unasema huyu kweli anaonewa, kumbe sio.
Mm. Mm.
Unaweza nifahamu? Basi bwana, nilivyomwambia ende kunani, ndo kanikatalia kama vile mwanzo na mwisho kugusa mwili wake. Ah bwana, sasa nimekosea wapi jamani?
Mm.
Umeona? Kwa sababu mimi Sinaga marafiki, sinywi pombe, sivuti sigara, sifanyi chochote. Yangu PlayStation, football, basi.
Mhm.
Umeshanielewa?
Mhm. Hata sisi
Hutonionaga hata siku moja. Vile vile alikuwa anajaribu kunipush away nani, yani far from like marafiki wote, yani atamchafua, atahakikisha bwana wewe atakutafutia kitu ambacho historia tu mbaya, eti huyu jamaa ni katili au ni mbaya hivi au vile, yani ili mradi tusiwe karibu na mimi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Alikuwa naamini kwa nyinyi mnamfahamu sana. Mimi si aliniona kama vile huyu anijui sijui na nini kitu kama hicho, kwa sababu mi wanawake kama wale siwezi kuwajua. Mi nilikuwa mtu wa msikitini, rafiki yangu, nilikuwa na Dumonge na nini na nini, so vitu yani watu kama hao mimi singeweza kuwajua, umeshanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Yani nilikuja kumfahamu kutokana na ile lule na nini na nini, kaanza kunipiga kama vile anaona kama amelaaniwa, hana bahati, kumbe uongo tu bwana.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo niliendaga, unajua ile unakaa unafikiria mpaka unajikuta hata majonzi yanatoka, unasema nimekosea wapi ewe Mungu, umeshanielewa?
Mm. Ndiyo nakusikia.
Basi ikabidi nilichokifanya tu, shangazi yake akaniambia, Fisto, mwingine we unafanyaga makosa, unapenda kukaa nyumbani sana, kwa sababu mi ni mtu mwenye stokaji nyumbani mara kwa mara, nikitoka maanake naenda
Mhm. Mhm. Nafahamu nafahamu kwamba unapenda PlayStation sana. Uko mtu wa nyumbani sana.
nikachukua play yangu nikasepa, umeona,
Mhm. Mhm.
nikasepa. Niliposepa nikarudi jioni, acha kwanza hii hali kwanza
Mm. Mhm. Hali ya hewa kwanza ipite, hasira ziishe.
iishi. Nirudi jioni, rafiki yangu, nirudi jioni mlango fungwa, yani kuanzia portali mpaka mlango wa nyumba ya kuingilia
Mhm. Getini pakawa pamefungwa.
pakawa pamefungwa, rafiki yangu, ka nje, ka nje, namuita sijui zamu, fungua wapi, afungui, yani unaamua kuruka ukuta kuja kuingia ndani.
Mhm. Haukumpigia simu sasa mke wako?
Maana simu haipiti, ukibisha hodi kwa sauti, yani kumbe na alimkataza hata huyo mfanyakazi, umeona?
Mhm.
Yani ile unarudi fanyaje kupita hiyo ukuta, ikabidi nikaingia ndani fresh, umeona?
Mm. Mm.
Nikasema uko uliko sijui na nini, nikasema sababu ulikuwa kutoka naenda nani kutembea sijui na nini, basi naweka PlayStation yangu pale, nikawa na nani, nikawa nacheza na nini bwana, ikasimama juu yangu, anaongea ananitukana sijui na nini, mimi kimya, yani siongee chochote.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwisho alikuja kuongea neno, unajua ndugu yangu, mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Kuja kuongea maneno rafiki yangu, siwezi kuficha.
Ndiyo. Mm.
Sema sasa mi nadhani inakuwa too much.
Mhm.
Nikasema nitoke zangu niondoke.
Ndiyo.
Umeona?
Mm.
Kaleta chupa ya chai ndugu yangu, eti sio mpira ndo nakufanya sijui na nini, alinirushia ni limepasukia mbele yangu pale, nimeruka rafiki yangu, chai cha moto.
Alikurushia chupa la chai? Aha.
Umeshanielewa?
Ndiyo.
Baada ya hapo haijatosha, kachukua na feni. Yani sijui nisemeje, mi ningekuwa na zile hasira za hatari, mi ningeuaga mtu ujua, yani ningeuaga mtu kwa sababu picha ipo siku nimempiga, yani ile shida yenyewe siwezi kudanganya, kwa sababu vitu anavyofanya, yani unamuona kama huyu ni shetani kabisa, sio binadamu bwana.
Mm. Mm.
Kachukua sijui nini, baadaye ndo aliendaga jikoni, karudi mikono iko nyuma kama anaficha vile, anaficha mikono kwa nyuma.
Mhm. Mm.
Nikajua tu huyu kama sio kichupa amekuja nacho itakuwa ni kisu.
Mm.
Rafiki yangu alivyochomoa hivi, yani anavyonifuata mimi narudi nyuma, narudi nyuma, narudi nyuma. Baadaye nikafanyaje? Nikafika sasa kwenye ukuta, yani siwezi kurudi zaidi ya pale.
Mm.
Kanifikiria sasa.
Mm.
Bahati yote kuna ndugu yake alikuwa ambaye ni kaka yake na yani mtoto wa shangazi yake, umeona?
Ndiyo.
Anatoa ikabidi nini, alifika ndo akatoa kile kisu.
Alikuwa na kitu gani mkononi?
Alipokitoa mimi fikra alikuwa nacho mkononi, umeona bwana.
Alikuwa na kisu.
Nimekuapia kabla ya kuanza kuhadisia, nikwambia hii ya kutaka kuniua kwa kisu, wallahi billahi watallahi, kama nadanganya Yani kesho niamke maiti au Mwenyezi Mungu yani asinibebe peponi anichome, yani hata nitubu vipi asisikie toba yangu yani. Yani hata nitubu vipi asisikie toba yangu, anichome moto.
Aha.
Umeshanielewa?
Ndio ule ndugu yake binamu yake akamnyang'anya kile kisu.
Sasa ndo sikilize, mimi nilipofika kwenye ukuta sasa sina sehemu nyingine kukimbilia, ndo kachomoa kile kisu. Mi fikra zangu za haraka nikasema mi nikitaka kujidefend hapa nitamuua.
Yeah, ni kweli na ulifanya vizuri kuwa unatumia subira. Kama ni kweli hayo yote yalipitika, ulifanya vizuri kuwa unatumia subira na hikma. Unajua mtu japokuwa mtu anaweza kafanya makosa, lakini wewe usimtendei makosa.
Huwezi kuongea jambo maneno ya uongo kwa sababu hutonisaidia kitu. Umeshanielewa?
Ndio.
Hao wenye kusikiliza sijui nini hawatosaidia chochote.
Ndio.
Hawajasaidia chochote.
Halo, imekuwa imekatika. Ulikuwa unasemaje?
Sijui ni mashabiki, sijui ni nilikuwa nasema hivi, haina haja ya kudanganya. Kwa sababu gani? Au mashabiki au wasikilizaji hawatonisaidia chochote, maana kuna watu hata wana power zaidi yao na hawajasaidia.
Na umefanya vizuri kuweka ukweli wazi, bi maana kila siku nilikuwa nakutafuta na kuuliza, tukifanya interview mbalimbali, mbona unaambii naambia ambacho kitu ambacho kinachokusibu wewe, lakini leo umeamua kuwawekea watu wazi, uliamua kuwawekea mashabiki wa IndundiTV wazi wote, ni vizuri zaidi.
Ukiona mtu unakubali kuacha kitu, mtu wa kiume unakubali kuacha kila kwako. Mi nilikuwa nimeshajenga Kiriri, nyumba ambayo ni ya kifahari, nilikuwa nimeshanunua parcele Kinanira ambayo ni kubwa karibia milioni 70 na umeshanielewa.
Lakini sijaukata kauli Fiston. Inasemekana kwamba Kiriri ulijenga kwao na mwanamke. Hii habari ni kweli au ni uzushi?
Sikiliza nikwambie, najengaje kwa na mwanamke? Kwa sababu gani? Nina makaratasi yote rafiki yangu. Nina makaratasi nimepele, yani kujenga yule angetoa pia rafiki yangu. Alikuwa kirovezwa na vaa sijui tukaptula sijui twakupauka, rafiki yangu yule angetoa pia hela. Umeshanielewa?
Lakini usizidi. Unajua ule ni mzazi mwenzako, unajua kuna maneno ambayo unaweza ukaongea labda kama kwa hasira, labda ukawa unamtusi. Unajua yule ni mzazi mwenzako. Wewe nakuamini ni mtu mpole, ni mtu wa dini. Tumia hikma. Tumia hikma, usitumii kitu chochote cha kumtusi, lakini uhadisie watu waweze kuelewa. Unajua interview hii ni interview itasikilizwa na watu malaki na malaki ya watu pakiona viongozi wa nchi. Kwa hiyo itakuwa vizuri kutumia kauli ambayo ni nzuri, yenye mwenendo mzuri, watu waseme kweli kijana ameongea na akatumia hikma.
Okay, anyway, tukiachana na hayo, wanazungumza kwamba ukiona mtu unakubali kuacha vitu ambavyo umetumikia karibia nusu ya nani ya career yako. Kila
Halo?
Na investment sijui na nini vitu kama hivi. Ukiona mtu unakubali hivyo. Halo.
Ndiyo.
Nasema ukiona mtu unakubali kuacha vitu vyako ndo unakubali labda kushare au sijui na nini. Basi ujue kuna kitu ambacho ni kibaya kujitokeza, huyo mtu unamchukia kwa kiasi kikubwa sana na wala hutamani tena. Umeelewa?
Ndio.
Sasa nilikuwa sijamalizia. Alivyonifikia na kile kisu, nikafanyaje? Nikasema huyu nikisema nianze kupambana naye nitajikuta kwamba kwa kutaka kusave life yangu nitakimnyang'anya, alafu nikimchome mimi. Hapo matokeo yake itakuwa kwenda
Mbimba, utaenda jela.
Umeona? Nilichokifanya nimekimbia rafiki yangu.